Kwamba nalaumu sana IEBC, na walaumu sana kwa sababu hawakufanya ile kitu inaitwa publicity ya hiyo voter registration, hiyo enhanced voter registration. Wakati ukikumbuka labda 2017 na mwanzo kule 2013 tukienda kujisajili kukuwa wapiga kura, season ya registration, ya mass registration, ilikuwa accompanied na a lot of publicity. Ulikuwa unapata kuna adverts kwenye TV, kuna adverts kwenye radio, kuna presenter mentions, kuna hata
Magazeti.
Kwenye magazeti, kuna hata influencers, media personalities, kila mtu yuko kwa ile agenda akisema tafadhali jiandikisheni, endeni mjisajili kukuwa wapigaji kura. Uliona kitu kama hicho wakati huu? Hakuna kitu kama hicho IEBC ilivyofanya. So kwanza hakukuwa na hiyo information.
Upungufu wa fedha.
Upungufu Wa fedha.
Wa fedha. Hatujui
Hizo wanasema ati ndio ilifanya labda wasifanye hiyo exercise. Sidhani kama it's a right justification, kwa sababu siku hizi hata kuna mambo, kuna mbinu mingi zenye unaweza tumia kuspread information. Unaweza tumia hata wale influencers ukawatuma Instagram, kuna wengine unawatuma TikTok, wanaweza kuongea hii message ndio vijana waweze kupata ile information. Lakini mimi sikuona adverts zozote hata kwenye gazeti ama kwenye redio, sikusikia hata watu kama wewe labda katika show kama hii ukiweza kupasha watu habari na kushinikiza watu waende wakajiandikishe kura.
Kushinikiza, waende
Wa pili ningesema pia vijana ningewalaumu kiasi, vijana hawa viongozi wa vijana, kwa sababu pia wangeweza kuungana na wakafanya initiative ya kusukuma pia hii message mahali IEBC imeshindwa kusukuma, waweze kutumia hii teknolojia ambayo iko kwenye mikono yao, waweze kuambia vijana wenzao, tafadhali endeni mkajipigishe kura. Lakini pia ni wasamehee kwa sababu hiyo kazi inahitaji facilitation. Kuna kuanga ndio uweze kupanga watu walete kwa mkutano, ama wewe mwenyewe utembee uende ukihimiza watu, unahitaji fedha. Na vijana kama unavyojua hawana pesa, hawana pesa kwa sababu wamekuwa katika economic profiling yao, yani hawajaweza kushika mali at a personal level. Mali bado ziko na makina mama zao, ziko na kina baba zao. So ni wasamehee pia niseme labda hawakuwa na hizo fedha, na itakuwa changamoto kubwa tukielekea hapa mbele. Wenye wamesimama pia watakuwa na hiyo challenge Watahitaji pesa za kufanya.
Watahitaji.